Mtazamaji, hapa ni Dar es Salaam. Mradi wa SGR Tanzania phase 1 kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 205 kinaanzia hapa katika jiji la Dar es Salaam. Leo na kuonyesha vituo vya abiria vyote pamoja na vimizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na vile mradi umekamilika, utapenda mwenyewe. Hiki ni kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kwa ndani, hivyo kikiwa na ghorofa tatu, ngazi, escalator pamoja na lift. Unaweza kuona hizo escalator ni zile ngazi unakaa zinapanda zenyewe, lakini pia kuna lift za kawaida na zile ngazi za kupanda za kawaida, sehemu za ndani za kuhifadhi mizigo, lakini pia sehemu za kuvuka abiria. Umeweza kuona zimewekwa skana maalum ambapo utakuwa na tiketi maalum za kuskani hapo uweze kupita kuingia katika kituo hiki. Ukiwa ni abiria utalazimika kupanda mpaka floor ya 3 juu ili uweze kuingia katika treni ambazo zitakuwa kwenye daraja juu kabla ya kuanza safari. Kutoka katika kituo cha Dar es Salaam Passenger Station, eneo lote la jiji lenye msongamano wa vyombo vya usafiri unaweza kuona kilichofanyika. Reli inapita juu kwa juu. Treni zenye kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa haziwezi zikapita chini, itakuwa ni ajali na majanga kwa magari na vyombo vingine vya usafiri. Kuepusha hilo, inaendelea kupita juu kwa juu katika maeneo yote yenye msongamano wa vyombo vya usafiri. Utaendelea kuona sehemu zote zenye barabara, basi reli imepita juu kwa juu. Daraja hilo refu kabisa limepita juu kwa juu maeneo yote. Barabara zote unazozijua zenye msongamano wa vyombo vya usafiri, basi reli imeendelea kupita juu kwa juu. Endelea kuona, nadhani unaendelea kuona, tuko barabara ya 5 sasa, lakini zote reli imeendelea kupita juu kwa juu. Hakuna pahala inaposhuka chini. Kwa nini? Kwa sababu ikishuka chini basi magari yatakuwa yakikaa foleni kusubiri treni zipite, na wakati huo zinaweza kuwa nyingi, kwa hivyo zikasababisha kusimama kwa sekta moja, sekta nyingine iendelee. Lakini ili mambo yaende basi itakuwa ni fire, sio kama hii ya zamani unaweza kuona inapopita. Hii ikiwa inapita hivi kule lazima simame kwa sababu inapita chini, lakini hii ya SGR yenye kasi zaidi, hii itapita juu kwa juu. Hakuna gari wala chombo cha usafiri kingine kitakachosimama kwa sababu itapita juu ya hili daraja. Endelea kutizama daraja ambalo reli itakuwa ikipita bila kushuka chini, tofauti na reli ya zamani ambayo treni zitakuwa zikipita chini na kwa hivyo zimekuwa zikisababisha foleni, lakini pia kumeshawahi kutokea historia ya majanga kidogo, nadhani unafahamu. Lakini hii ya sasa ni kali zaidi, kwa maana juu kwa juu mpaka hapa inaendelea kupita juu. Hapa ni pale Bakhresa, maeneo ya Buguruni karibu na Tazara pale, unaweza kuona kwenye majengo ya Bakhresa. Still hii chopa itakuwa ikipita juu kwa juu, ni mpaka mbele kidogo maeneo ya karibu na Pugu ndiko ambako itashuka chini, maeneo ya Vingunguti huko kuelekea Pugu inashuka chini. Na hapo tunaingia kituo kingine cha abiria. Katika vituo vya abiria, basi moja ya kitu ambacho utakiona ni cha tofauti ni idadi ya reli zilizopo, yani multiple tracks. Utakuta kuna reli nyingi nyingi, yani njia za reli nyingi nyingi. Unaweza kuona mwenyewe njia za reli ziko zaidi ya tatu hapo, ziko 1, 2, 3, 4, 5. Njia za reli 5. Hii inaashiria kituo cha abiria hapo, ili kuweza kupishana kwa treni za mizigo za abiria na nini, na hicho ndio kituo cha Pugu, Pugu Passenger Station. Tunakiacha kituo cha Pugu, tunakitafuta kituo kinachofuata. Mtazamaji, sehemu zingine zote zimeshakamilika. Sitakuonyesha kwa sababu nimenia kukuonyesha tu vituo vya abiria. Hii ni minara ya mawasiliano na nini, lakini nimenia vituo vya abiria. Hiki ni kituo kingine tena kinachoitwa Soga Passenger Station. Ni kituo cha abiria cha Soga, unaweza kuona hapo kikiwa kimekamilika kabisa asilimia 100, 100 complete.
Unaweza kukiona mwenyewe kikiwa na logo ya TRC kwa juu, yani shirika la reli Tanzania, Tanzania Railway Corporation. Hebu tizama mambo yalivyo. Tunakiacha kituo hiki cha Soga Passenger Station, tunaendelea kwenda mbele. Ikumbukwe eneo lote pia limekamilika, yani likiwa tayari limetandikwa reli, tayari limewekwa nguzo za umeme, tayari zimesukwa waya za umeme, tayari zimepita cable chini pale, lakini pia fiber network cable zimepita, lakini pia minara ya mawasiliano imejengwa kila sehemu tayari, sehemu zote. Tukitoka Soga Passenger Station tunakutana na sehemu ya maintenance, lakini pia na sehemu ya urudufishaji nguvu ya umeme, yani unaweza kuona ATS Works, lakini pia hapo kuna kamasho yard kadogo, kakarakana kadogo ambako reli inaweza kuingia, I mean treni inaweza kuingia ikapata marekebisho kama kuna shida ndogo ndogo. Tunaondoka tunaendelea kwenda mbele na kisha tunafika sehemu kuna multiple tracks, yani reli njia nyingi nyingi. Ujue kuna kituo cha abiria hapo lazima, na kinaitwa Ruvu Passenger and Freight Station, kituo cha abiria na mizigo. Huku ni abiria, huku ni mizigo, unaweza kuona mwenyewe. Basi hapo ndio maana kinaitwa Ruvu Passenger and Freight Station. Kulia kwako ni mizigo, kushoto kwako ilikuwa ni abiria. Tunaendelea kwenda mbele. Tukitoka Ruvu tunasonga mbele na eneo lote limekamilika. Utaendelea kuona minara ya mawasiliano, lakini chini zimewekwa fiber optic cable za kuwezesha pia mawasiliano, lakini pia nguzo za umeme zipo, waya za umeme zimesukwa, reli imekamilika, vituo vya umeme vya urudufishaji yani TPS works kama hiki tayari, lakini vituo vingine vya kupoza na kurutubisha pia ATS works ziko tayari. Kwa kifupi, imekamilika sehemu zote. Kutoka eneo la Ruvu Passenger Station tunakutana tena na multiple tracks, na hapa ndiyo multiple kweli kweli, yani nyingi kweli kweli, ni reli njia nyingi sana. Nini kiko hapa? Hapa tunakutana na kituo kingine cha abiria kutoka Ruvu. Kinachofuata ni Ngerengere Passenger Station. Hapa unaweza kuona Freight and Passenger Station. Mkono wako wa kushoto ni kituo cha mizigo, mkono wako wa kulia ni kituo cha abiria. Kwa hiyo ni Ngerengere Freight and Passenger Station. Unaweza kuona hapo, hilo ni eneo la Ngerengere karibu na kambi ya Chita 834 unaambiwa. Tunaendelea kusonga mbele. Hili ni eneo la kutoka Ngerengere na tunaendelea mbele. Bila shaka tunaitafuta Morogoro Passenger Station, maana hapo kutoka Ngerengere Morogoro vijijini, kinachofuata ni Morogoro yenyewe. Ikumbukwe eneo hili lilikuwa bado hapo nyuma, lakini sasa lote limekamilika. Sehemu za overpass ambapo reli inapita juu ya magari, lakini sehemu za underpass ambapo magari yanapita juu ya reli, zote zimekamilika. Hakuna sehemu ambapo kuna cross rail roads. Hakuna sehemu ambapo barabara na reli vinajicross kwamba kimoja kimsubirie mwenzie. Ni kila sehemu either kimoja chini au kimoja juu, yani ndio hivyo tu. Hapa tumekuta multiple tracks, yani reli njia nyingi nyingi. Ujue hapa tunaingia Morogoro Passenger Station, kituo cha abiria cha Morogoro cha abiria na mizigo, Freight and Passenger Station. Unaweza kiona kituo hiki cha abiria, na kule mkono wako wa kulia kule unakiona kituo cha mizigo. Hebu tizama hapo. Hii ndio kituo cha abiria na mizigo cha Morogoro, na sehemu ya ndani ndio hivyo, sehemu za kukaa abiria kama kilivyokuwa cha Dar es Salaam Passenger Station. Sehemu za kukaa ziko vile vile, tofauti ni eneo kubwa tu. Kule Dar es Salaam eneo ni kubwa zaidi, na lile lina ghorofa tatu, limewekwa escalator, ngazi, nini, yani kama kitonga fulani hivi. Ukitoka Morogoro unaendelea kusonga mbele, tunaendelea kuitafuta sasa maeneo ya Kilosa. Hapa unakutana na Morogoro Road, na hapo unakuta reli inapita chini, barabara juu, mambo kama hayo, na hicho kitendo kinaitwa overpass, yani overpass ambapo barabara inapita juu ya reli. Unaweza kushuhudia mwenyewe barabara hii ni barabara ya kutoka Morogoro kuelekea Dodoma, imepita juu ya reli. Reli inaendelea kuenda mbele.
Katika kuendelea kwenda mbele, reli hii inaenda kufika Kilosa, kisha Dodoma, kisha Makutupora, kisha unaambiwa itaingia Singida, Tabora, na unaambiwa itaendelea kwenda Mwanza, Geita, Shinyanga, Kigoma, itaingia Rwanda, Burundi na Uganda. Kwa kifupi ni project ya kimataifa hii ambayo alianzisha Bwana John Pombe Magufuli. Mungu aliko amlaze mahali pema, na mama yetu apewe nguvu zaidi, aendelee kutimiza yale yaliyobaki kumwenzi mtaalamu. Like, comment na subscribe.